Naitwa Joy Muthoni. Nimeleta sizi yangu Fancy. Nilimkosea, alikuwa majuu, alikuwa anatuma dosi kutumia vile alikuwa anataka. So nimemleta hapa to reconcile.
My name is Charity Fancy. Nilikuwa nimekuja hapa, sistangu Joy alikuwa ameniita, tulikuwa tumekosania kitu kidogo, nilikuwa natuma do nampea afanye kitu anafanya, lakini vitu nimepata zijanifanyisha poa, imefanya ni feel vibaya sana. Yeah, na siko ready kumforgive. Like niko na tu hiyo uchungu bado. If you can feel me, niko na hiyo uchungu. I'm not ready, not ready, not now.
Mambo Fancy. Sasa bado umenijamia?
Hebu niambie kitu umeniitia hapa. Kama ni salamu unaweza niambia na mke niende.
Hatuwezi ishi hivyo, si ni masiza, hatuwezi ishi hivyo. Hata madhe ana complain.
Si ni masis. Nani ajui si ni masis? Nani ajui?
Sasa wewe una act ni kama sisi ni mastranger.
Wewe ndio ulianzisha.
Sikatai, ndio maana nimekuita hapa.
Aya, niambie kitu umeniitia hapa mimi niende.
Nataka tu najua una time riu niki urarakara riu.
Sina time, sina time, sina time. Umeniletea disappointments.
Ona ni nijui. Na kwani sisi wote ni human, nani hawezi kosea?
Ni sawa, poa.
Riu ri wauga poa poa riu ni kuga atia?
So unataka niseme nini? Okay, ni nini umeniitia hapa, Joy?
Unataka nirudie tena?
Niambie, ni nini umeniitia hapa?
Nataka tu reconcile. Utaishi sasa kama umeninunia hivyo? Hatuwezi ishi hivyo.
Nataka tuishi aje?
Let the bygones be bygones.
After umenionyesha hiyo yote, unataka bado tuishi aje? Nijifanye?
Si ati ujifanye uforgive no forget.
Haina haja. Oh, wow. Kuforgive na kuforget. Unadhani hiyo ni kazi rahisi? Unadhani rahisi? Wow.
Najua si rahisi, lakini sasa tutafanya aje?
Forgive na forget. Anyway, niambie kitu ingine yenye umenitia hapa. La sivyo mimi niamke niende, unaniwestia time, nafaa kuwa mbali. Nafaa kuwa mbali.
Wacha tuongee kama madada. Yes, nilikukosea. Si nilikukosea, nina admit makosa yangu.
Wow. Unanikosea ukitaka, alafu unakuja kuniomba msamaha.
Sasa ulikuwa unataka niseme sikukukosea?
Hakuna kitu nachukia kama mtu ananikosea intentionally, alafu unakuja hapa
It wasn't intentional. Haikuwa intentional.
Nini nini? Ni nini uko okay, wait.
Sasa wewe uliniachia mtoi wako, kwani hiyo ndio yenye ulikuwa unatuma?
Ni nini uko unajua?
Si hata mtoi wako
Ni nini mtoi mgani?
wewe una mtoto.
Nilikuwa natuma pesa hadi za mtoto. Usiekelee hiyo issue, ni kama nilikuwa natuma pesa hadi ya mtoto wangu.
Sasa zote mimi nilichukua pamoja nikatumia na mtoto wako.
Hii pesa ilikuwa kando. Listen. Hizo ni nini unaniambia?
Na si mtoto umepata ako sawa? Hiyo miaka yote ulienda, hata kama ni mbochi ulikuwa umeandika. Si umepata mtoto ako sawa? Ameng'ara, si mgonjwa, si umepata ako sawa?
Stop.
Wewe una dore gadho we. Au kwa nini hata una asanti? Sasa hizo vitu zote mali na mtoto ni nini important?
Joy, Joy. Hii ni kitu ya kukwambia asanti. After ume waste pesa yangu yote, eh?
Na ungekuja upate mtoto aligonjeka ama ako na kwashiorkor akulangi.
After ume waste pesa yangu yote, bado unaweza niambia nikwambia asanti?
Si ndio? Si mtoto wako ulikuwa unaona anaenda out, hakuna places sahi ajui in fact.
Hebu fikiria, jeke kwa kiatu yangu. Can you feel my Joy? Ulitoka wapi wewe? Mimi hadi na regret kwa sister yako.
Usi regret juu mimi tu ndio nitabaki sister yako. Mimi nilikuchungia mtoto vizuri, unafaa uniambie asanti. Lakini in other words, okay fine, nilikukosea.
Unafurahi vile unaniambia hivyo? Uko happy, naona uko happy kabisa. Uko na confidence.
Unajua kama sikuwa nataka to reconcile singekuwa hapa hata mimi.
Fanya kitu unataka.
Nataka to reconcile.
Unaniko mimi hadi hii kitu ni make sense. I ni make sense kabisa.
Sasa utanuna, ukinuna hizo vitu zote zitarudi.
Ni shauri yako, si lazima tukae na wewe, si lazima nikuite sister yangu.
Oh, mwenye ungeita sister yako mbona hukumwachia mtoto? Mbona hukumwachia mtoto? Unakumbuka venye ulikuwa unanibeg?
Wachana na story ya mtoto.
Unanibeg venye oh nibakie na mtoto, sijui nini. Sasa mimi nimekuwa mbaya. Umepata huyo mtoto akiwa mgonjwa? Si umepata huyo mtoto akiwa sawa?
Tutoke kwa story ya mtoto.
Kwa nini?
Huyo ni alikuwa anafanyia unitumie pesa.
Wacha kuinclude story ya mtoto kwa hii pesa. Hii pesa nilikuwa nimetuma ya kujenga nyumba.
Kwani nilikuwa nakula peke yangu?
Nilikuwa nimetuma ya kujenga nyumba. Hata vitu unaniambia hazinimake sense kabisa.
Nyumba tutajenga tu, wewe usijali, tutajengea madhe nyumba, tutajenga.
Tutajenga saa ngapi? Tutajenga saa ngapi?
Si utarudi utafute do tena.
Hiyo unaongea, unaniongelesha hivyo. Hauna adabu ukiniambia nitarudi nitafute pesa.
Na kwani ulikuwa ukuje ukae huku kabisa?
Unadhani kupata hiyo pesa ni kazi rahisi?
Sikatai, najua si rahisi, lakini sasa
Ona vile unaongea. Unaongea aje?
rĩu ndukarĩre my sister.
Ah, achana mimi.
Ĩka atĩrĩrĩ, afanya hivi, eh?
No, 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 no. Achana mimi.
Pole basi.
Pole ya nini?
Si sa au ndurenda pole, hautaki niko. Sasa unataka aje?
Sitaki anything kutoka kwako.
Tukinukiana hapa hakuna kitu tutasolve.
Si tuishi hivyo. Umenipata nikiwa poa. Umenipigia simu kukuja hapa kufanya nini?
Kumbuka utanihitaji tena.
Naona una furaha sana na kitu umenifanyia. Hadi naweza sema tu adabu hauna kabisa. Hau feel nguvu yangu. Tena uko na nguvu ya kuniambia nitatafuta pesa tujenge tena. Uko serious?
Ulikuwa unataka nikwambie aje?
Uko serious?
Kweni ulikuwa unataka nikwambie aje? Hata wewe sasa unataka kunikasirisha. Mimi nime lower pride yangu nikuje tuongee kama madada. Wewe unakuja kunisomea.
Nani alikwambia uloe? Ungeloa, bado tungeshivo.
Kumbuka utanihitaji, utanihitaji tu tena.
Niko sawa. Stop! Niko sawa.
Hauko sawa. Mimi naona hauko sawa. Juu kama uko sawa haungeenda kuita hata maanko kuwaita mkutano, sijui oh, Joy alinifanyia sijui nini. Na hata pia wao walikula hiyo pesa yako. Mbona wewe hujawakasirikia wao? Kwani nilikula peke yangu? Hata wao walikula hiyo pesa yako.
Ni wewe ulianzisha.
Wewe ndio ulisema utakuwa unanitumia pesa.
Ulianza kugawa pesa. Can you imagine?
Sawa, tukasirikie sisi wote.
Mimi
Lakini at the end of it all, sisi ndio familia yako. Sisi ndio familia yako.
familia yangu lakini mnani waste.
Hatujakuwaste, tumekulelea mtoto.
Umeni waste.
Si tumekulelea mtoto?
Sijui mbona una include story kwa mtoto.
Kwa sababu huyo mtoto in the first place ni alikuwa anafanya unitumie pesa.
Mtoi wangu nimekuwa nikituma do.
Si ni alikuwa anafanya unitumie pesa?
Mtoi wangu nimekuwa nikituma do kando.
Sikatai. Na hiyo yote mimi sikatai.
Hii do ingine ilikuwa ya kujenga nyumba. And then nimefika hivi.
Hukusema.
Hii ndio nyumba mnaishi hiyo. Hiyo ndio nyumba pesa yangu ilitumika kujenga.
Si tumedecorate huko ndani, hukuona kuna maendeleo kidogo kidogo huko.
Unasema unaongea nini? Uko happy ukiongea hivyo? Na una expect ni kuforgive.
Unataka niseme nini? Unataka niseme nini? Si ndio? Sasa wewe ndio unafanya niinuke kwa sababu wewe ndio unafanya niinuke.
Since when?
Wewe unashinda ukirudia the same thing.
Joy,
Sijui tumefanya, sijui tumefanya. Si you get over it.
lazima nirudie. Inaniuma. Niko na right.
Sikatai. Na sasa hata itaendelea kukuuma kama hautaachilia. Na mimi nimekuleta hapa uachilie.
Wacha endelee kuniuma.
Sasa
Niachilie. Ni rahisi kuachilia Joy. Joy.
ndio urenda atia?
Sitaki kitu.
Urenda atia?
Sitaki kitu. Nataka tuishi vile nilikuwa nimetulia. Hata in fact ningepata tu chance ya kukusahau wewe.
Mimi huwezi nisahau. Kwa sababu in fact tumezaliwa tu si wawili.
Trust me, naweza.
Hauwezi nisahau juu ukikuja kwa madhe mimi tu bado ndio utapata.
Unaona vile unaniongelesha na madharau?
Si ati nakuongelesha na madharau. Wewe ndio unasema ati uende sijui uniforget. Utaforget aje mtu mmezaliwa naye? Na utanihitaji.
Sioni nikikuhitaji.
Sasa ndio maana nilikutafuta.
Sioni nikikuhitaji.
Oh, huoni saa hii sasa ukinihitaji?
Sioni. Like saizi hata sioni nikihitaji mtu wa familia.
Oh, utazunguka, utazunguka na familia tu ndio bado utaihitaji tu, hata kama tulikufanyia nini bado utatuhitaji.
I'm tired of relatives.
So it is high time uachilie.
Maybe nikuhitaji nikiwa kwa koma.
Umekuwa ukinuna for long. Umekuwa ukinuna for long. Ndio maana sasa mimi nimekuita, umekuja hapa kuniambia vile sina adabu.
Siko ready, siko ready. In short, that's it. Siko ready kabisa. Siko ready.
Na sasa juu hata mama yako alikula hiyo pesa, bado utaenda kumwambia hata yeye hauko ready kumforgive mama yako.
Maybe when nani? Achana mambo na mama. We ndio nilikuwa natumia pesa. Sijui mama.
Sasa mimi mbaya sana, wewe unaona ni mimi niliwaste hiyo pesa. Na si pia mama yako umepata amekaa vizuri.
Yaani vitu unaniambia hapa zinanimake tu kuwa sad.
Sasa wewe nyumba ndio inakukasirisha, nyumba tu ndio inakukasirisha.
Gutire kindu kingi, ni nyumba tu, ni nyumba tu, ni nyumba tu. Na umepata watu wako sawa. Si unafaa ufurahie?
Watu wako sawa na pesa yangu. Hakuna kitu umefanya na hiyo pesa.
Hata ungekuwa huku ukitafuta hiyo pesa.
Hata ukiniambia hivyo haini make sense kwa macho yangu.
Sasa unataka aje?
Umeniita hapa nikuforgive. Siko ready. Siko ready, Joy.
Unataka tuishi hivyo kama rivals?
Joy, I'm not ready.
Unataka tuishi hivyo?
Tuishi hivyo. I'm ready. Niko ready. We ni sistangu mkubwa. Nilikurespect. Nikakutrust. I was so naive. Nikidhani utanifanyia mambo nilikuwa nataka. And now
Ile ya muhimu sana kwa hizo vitu zote yenye ulikuwa unataka ilikuwa gani?
kujenga nyumba.
Oh, si kuangalia mtoto wako vizuri. Ilikuwa kupate nyumba tumejenga, mtoto wako amekaa vibaya.
Nilikwambia mtoto alikuwa kando. Sikukutumia pesa ya kulea mtoi, ya kulipa fee, ya kulisha mtoto, ya kumvalisha. Sikukutumia. Nikarudi tena nikakutumia pesa ya kujenga nyumba. Unakaa unaniambia mafundi wanataka kulipwa. Mnalipa nini? Mmelipa? Umelipa nini? Kulipa ni hiyo kitu nimeona. Pesa yangu imeenda wapi? And then una breathe. Eh? Umeshindwa kitu ya kusema.
Juu hata nashindwa unapigia kelele nani? Kwa nini unapiga kelele?
Una breathe.
Mimi hata sielewi unapiga kelele kwa nini?
Wow, napiga kelele.
Si ndio? Kwa sababu hiyo kitu ulirudia vile uliita wazee wa kijiji. Umerudia sijui almost 20 times.
Napiga kelele, si ndio?
Sasa mimi hata I thought, sasa unataka nifanye nini?
Napiga kelele, Joy. Unaweza niambia napiga kelele? Umeni waste hii yote na unaweza niambia napiga kelele?
Pesa ni gwetha ciethagwo.
Wow.
Unaweza rudi tu na upate zingine.
Na regret, na regret. Sijui nilikutoa wapi.
Si wewe madhe, ni alifanya tukapatana.
Sijui mi nilikutoa, nilishtukiaje wewe ukiwa sister yangu.
Usijali hiyo, wacha tuachie tu wazazi hiyo, lakini sasa tuko hapa.
Hii ni tabia ya wapi? Umeitoa wapi? Huwezi sema mama alikuwa hivyo, huwezi sema dada alikuwa hivyo.
Labda pesa ndio zilifanya nika change. You never know.
Pesa yangu inafanya uchange. Pesa yangu inafanya uchange, Joy. Joy, hauna adabu kabisa. Hauna adabu. Sijui mama hajatulewa.
Na ukiongea hizo zote ukumbuke mimi ni dada yako mkubwa. Ureciria gutigete na miaka igana?
Sitaki kujua.
Haujui mimi naweza kukulaani?
Wow. Laana zako zinifikie.
Si ndio? Kwa sababu huna heshima hata kidogo.
Laana zako. Heshima ni wewe ndio hauna.
Saa hii madhe akiondoka mimi ndio naweza baki kama mama yako.
Unacheka, una smile na nani, Joy? Una smile na nani? Saizi niko hapa kucheka. Hii ni kitu ya kucheka. Hii ni kama zishi na unacheka.
Ona mathiko-inĩ andũ nĩ mathekaga. Sasa tuache hiyo yote. Yaani wewe uchokangi kukasirika.
Umemaliza niende.
Uchokangi kukasirika.
Umemaliza niende.
Anyway, Fancy, I am very very sorry. Najua nilitumia do yako vibaya, lakini
Joy, siko ready, siko ready.
sasa unataka, unaona sasa, unaona wewe ndio unafanya zangu zipande na neojoe.
Wacha kuongea, siko ready. Na nikikujua, nakujua kama Joy, sikukujua kama mwizi wa pesa yangu, sikukujua.
Sikukuibia.
We ni mwizi.
Wewe ulikuwa unanitumia pesa.
We ni mwizi, Joy. We ni mwizi.
Unaniita mwizi? Nilikuja ngekuruta muhuko. Unaniita mwizi mimi? Hey, nie ukajita muici. He, ni wageria Fancy. Ona ni wamakia. Ulienda huko waka ona nĩ ndĩrona ũrĩa ũcenjetie.
Maliza niende. Maliza. Maliza niende, maliza.
Na sasa juu tulitumia pesa na zika, unataka tufanye aje?
Wacha kushinda ukinitajia pesa yangu na hapa hakuna. Na hakuna kitu ulifanya nayo ya maana. Maliza kuimba, maliza kuropokwa. I'm ready to go, but I'm not ready to forgive you, Joy.
Oh, nĩ kũina ndĩraina ii. You are not ready to forgive me.
I'm not.
You are ready just to stay like that.
I'm not. Tukae hivyo, tukae hivyo, Joy.
Unajua sasa hiyo ni happiness yako. Mi in fact hata kukuleta hapa ni ili
Mtoto wangu naenda kumchukua
mchukue, unajua ni wako. Kama hiyo ndio asanti utanipea after kukaa na yeye hiyo miaka yote.
na hakuna hata cent nitawahi kutumia.
Ni sawa, wewe chukua. Wewe usinitumie, mimi hata niko sawa.
Uko serious?
Si ndio? Si wewe ni unasema utanitumia.
Tumeagree. Hadi tunaweza bet ukitaka, tunaweza bet, mi niko ready. Hautaki pesa yangu. Like by the way, hata siko ready kukupea dojo hiyo yenye umetumia vibaya imekutosha. Tunaweza bet. Unanijua. Si ujinga na si utoto, tunaweza bet. Utaki do yangu. Come on. Joy.
Basi wacha kukua funny. Unajua saa zingine nakuonanga nakuona tu nashindwa hata nashindwa kitu ya kukuambia.
Niko funny.
Sasa tuna bet nini?
Niko funny.
Ni nini iko hapa tunaweza bet?
Niko funny. Niko funny, Joy.
Sasa hadi imefikia mahali unaniuliza ati namba ya ni huyo boyfriend yako sijui mwenye ulitoka na yeye wapi? Nilitoa wapi? Si nilikuwa nakutafuta wewe. Si ni wewe, si ulini block? Alafu sasa wewe very very funny.
Ni nini?
Unani block na mimi bado ndio niko na mtoto wako.
Nilijua mtoto wangu ako safe.
Unaona? Naoni Demoru ulijua ako safe kwa mikono zangu.
Kwa mkono za mam, kwa mkono za mam.
Mimi tu mbaya. Ulimtoa wapi?
Kwa mkono za mam.
Saa hii ako wapi? Saa hii tunaongea na wewe. Huyo mtoto ako wapi?
Sitaki kujua. Sitaki kujua.
Na ni mtoto wako na hutaki kujua.
Sitaki kujua.
Are you listening to yourself?
Niliachia mam toi.
Na uliachia mama mtoi, mimi ndio ulikuwa unatumia pesa, si ndio?
Niliachia mam toi.
Wewe ni raha na torehe gisa. Uliachia mama mtoi lakini mimi ndio ulikuwa unatumia pesa.
Na nilijua ako sawa kwa mkono za mam.
Oh, lakini mimi ndio ulikuwa unatumia pesa.
Nilikuwa nakutumia do ya nyumba.
Mimi mbaya. Si mimi mbaya ndio ulikuwa unatumia bado pesa. Huyo madhe anakaanga na huyo mtoi saa ngapi?
Lakini saa zingine relatives wanaweza kuua. Wanaweza kumaliza tu, yani wanaweza kunyonya.
Sasa unataka kumaanisha
Joy.
venye sisi ni wabaya? Kama wewe basi ungejiweza hiyo wakati, si ungebeba mtoto wako uende na yeye?
Hadi huwezi kubali makosa yako.
Si ati sikubali, nijua hata nikikubali unasema bado unakubali, bado ninakubali.
Una argue. Una argue.
Nikikubali unakasirika, nikikataa bado utakasirika. Kawendaga atia we?
Sijui ulitoka wapi wewe.
Hauwezi jua, nimekwambia hiyo ni kazi ya wazazi.
Mi sijui mama alikutoa wapi.
Hauwezi jua, si nakwambia hiyo ni kazi ya wazazi.
We ni wetu.
Tutamuuliza.
Aya, fanya kitu ulikuwa umenitia hapa niende.
Sasa ile kitu hata imefanya nikulete hapa ni kukuuliza hivi, utaishi na makasiriko mpaka lini?
Si nimekwambia niko ready.
Uko ready kuniforgive?
Kukuforgive. Wow. Kukuforgive vile unaongea hivi. Siko ready.
Wewe hata wewe mwenyewe unajua hii yenye nimekuja hapa nimenyenyekea yangu yote.
I swear siko ready.
Hata wewe unajua hivyo.
We nyenyekea tu. Lakini siko ready. Bado hiyo kitu ni strong. Ni kong kwa roho yangu.
With time utaisahau tu. With time. Mambo itakuwa tu poa.
Maybe nikufe ndio nisahau.
Ati ukufe. Sasa ukikufa utasahau aje?
Maybe nikufe ndio nisahau. Siwezi sahau nikikuona kwa macho yangu wewe.
Sasa unataka ni
Siwezi sahau nikikumbuka
sasa tufanye hivi Fancy. Eh? Mimi ni yule sister yako, ule ule tu mmoja, ule tu. Jaribu usahau hii maneno. Sisemi usahau, juu huwezi sahau. Utusamehe, juu tuko wengi. Si mimi peke yangu. But sasa makosa inaniangukia kwa sababu mimi ndio ulitumia hiyo pesa. Sasa mimi niko hapa on behalf of the family, familia yote. Hadi mama yako ndani, usisahau. Uache kushinda umenuna. For your own peace. Usahau, yani utu forgive kama familia. Na waragie ndĩrenda gũthiĩ gũkama.
Sawa. Fancy, si uongee.
Naweza enda.
Unaenda aje? Si tumalize hii maneno mara moja.
Iwezi isha. Siko ready. Naweza enda. Utaenda
Hmm?
ambia wenye mlikula pesa yangu na wao wakusamehe. Uishi kwa amani.
Uko serious?
Nitawapea a good chance.
Uko serious? As in, uko serious? Venye unaongea hivyo uko serious?
Nimekwambia ni jokes. Si jokes. Sijakwambia Joy, hii ni joke nakwambia. Sijakwambia hivyo. So unaweza enda.
No wĩke ũrĩa ũkwenda. But don't say I didn't try. Tondu we na tũmagũrũ tũtũ twaku bado utarudi tu. Utarudi tu kusema oh, ulikuwa umekasirika, sijui nini, sijui nini. Ukihitaji tu tukusaidie.
Ndikwenda.
Ndio kwenda. Na si unasema utarudi tena huko, utaachia nani mtoto? Na si hiyo tu familia ndio unasema imekula pesa yako.
Turudi.
Utaachia nani mtoto?
Nimekwambia naenda na mtoto wangu.
Unaenda na yeye wapi? Kwenye ungeenda na yeye hiyo wakati ulikuwa unaenda.
Singeenda naye juu niliwa trust.
Sasa hii hutu trust unambeba. Mtarudi tu. No mũgũcoka. Fancy. Juu sasa kama wewe umekausha roho yako hivyo juu ya pesa. Anyway, gũtirĩ ũndũ nguga.
Closure.
Tumeongea na Fancy, but yeye ni kama for now hayuko ready kuniforgive. Bado ako na zile machungu, but mi kama sister yake mkubwa nitampea time ata recover and I hope with time bado atatuforgive.
Nimeongea na sistangu Joy, lakini tujaelewana juu bado mi niko na ile machungu and I'm not ready to forgive her. I'm not ready, not now. Niko na hiyo machungu, like if you can feel me, pia wewe kuna vile una understand. So I'm not ready.